Karibu Tuzo Online.
Tulipokuwa hapa Dar es Salaam tumekuwa tumefanya ziara zaidi ya matawi 40 na tuna marafiki wengi. Kila tawi unalolifahamu ni marafiki wa Simba Burudani, kwa sababu Simba sisi tunasema ni familia. Sisi tunavyoichukulia bendera ya Simba nyekundu na nyeupe, nyeupe ni upendo, alafu nyekundu, rangi nyekundu ni ukombozi. Kwa hiyo ukiwa mwana Simba, rangi nyeupe inakuwakilisha kwamba una upendo. Lazima uwe na upendo na kila mmoja. Lakini nyekundu lazima uwe unafanya jambo la kukomboa. Simba imeikomboa nchi kwenye mambo mengi sana ya kisports. Kwa hiyo tuna marafiki zetu ambao wako Simba Burudani, ni marafiki, ni familia. Na leo na tuko naye leo hii hapa ndugu yetu Mzee wa Saluti, ni mwanafamilia kabisa wa Simba Burudani.
Ambassador wetu.
Ni mwanafamilia, akifika Arusha, akifika popote ambapo tuko ni mwanafamilia. Ndio maana tukwambia Simba Burudani sisi tunasema ni familia, sio kikundi cha watu, ni familia. Karibu mzee wa Saluti uzungumze kidogo hapa na Watanzania na wana Simba.
Asante sana.
Ehe, hiyo sasa hiyo ungeisahau hiyo.
Hiyo sasa sawa.
Kama irudie kwa sababu tunaweza tukawa tume yes, ndio.
Karibuni sana.
Ndio. Rode.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema kwa kutuamsha salama na kutuleta leo kupata jambo hili kubwa.
Ndio.
Binadamu tunakutana katika sekta mbalimbali, na unapokutana na mtu yoyote, sehemu yoyote na kwa mazingira yoyote, basi Mwenyezi Mungu kuna kusudio na kuna sababu ameiweka hapo. Kwa hiyo kila mtu ambaye unayemuona kwako anaweza akawa liability au asset kwa namna nyingine naweza nikasema. Binafsi kipindi cha nyuma sikuwa na wafahamu sana Simba Burudani, zaidi ya kuwaangalia sana kwenye mitandao ya kijamii, na nilikuwa na jamaa zangu ambao sana na sio, yani hatuna ukaribu sana, ila tuna Simba imetuweka karibu. Nikaanza kuulizia hasa kwa dadangu Natasha na Murak, nikawa nauliza hili Simba Burudani mbona naona kama yani lipo unique. Wakaniuliza kwa nini, nikasema jinsi ambavyo ninavyoliona naona kama washua wengi, vipi tutaweza tunataka kuingia na sisi yani suti, wengine kaunda, wengine kidogo, nikawa naona watu ambao tayari wako branded.
Suti zile zikawa zinakuchanganya. Suti
Lakini bila shaka huwa napenda sana kujifunza na huwa ni mtu sana napenda maendeleo. Katika sehemu ambayo ninapoiona fursa na ninapoona kuna mchango wowote naweza nikachangia kwa mawazo, hali, mali, bila shaka huwa najisogeza karibu. Na nikazidi kujisogeza karibu ili nilijue zaidi. Nikaanza kupewa sasa detail. Bila shaka mwenyekiti, kuna safari moja tulikuwa naye, akaanza kunambia. Binafsi sikumwamini kiharaka haraka mpaka akanionyesha sasa document hii ni TIN number, hii ni leseni ya biashara, hii unaona usajili, hii hapa unaona mtu akiumwa bima hii hapa.
ni usajili.
Mtu akitaka kuoa kuna kwa mwanachama kuna fungu lake kulingana na trend yake ile ya jinsi ya ada anavyo behave. Mtu akipata msiba, amefiwa na baba, mama, mke, mtoto, kuna nani yake. Sasa nikaanza kwanza kufikiria, baadaye nikasema this is serious kuliko ile niliyokuwa naona sana kwenye mitandao. Nikasema bado niendelee kuchukua muda kujifunza na kuwa nalo karibu, kwa sababu Waswahili wanasema ukikaa karibu na uwaridi lazima unukie.
Unukie.
Lakini hii haijawa sababu niachane na matawi mengine kushirikiana nao, hapana. Bali nimeona kila tawi ambalo lipo Simba ni tawi la kwangu. Hivyo nimeona pia ni kwa jinsi ambavyo wenyewe walivyojipambanua na malengo yao nilivyoyaona, na mimi ni mtu sana napenda malengo, nikaona ni vema katika jambo lao nije nisikilize imekuwaje. Na nilichofurahi sana Wamepata chuma majirani. Ya ndio Simba burudani, kuna burudani na wamempata mtu wa burudani na atatupa burudani.
Burudani, yes.
Ya ndio ile ndugu yangu Alhaji anakwambia mpunga utapungua, mchele utachelewa, ila wali utaliwa. Basi ndio hivyo. Kwa hiyo niseme niwapongeze na pia Tanzania nzima, msione hii ni tunasema hii sio kanyanja.
Ndio. Ndio.
Hii ni sehemu sahihi kwa watu ambao, ndio maana hata binafsi kipindi niko naongea na mwenyekiti nikaona sasa mbona Arusha ipo mbali alafu fursa nyingi sana zipo hapa, inakuwaje?
Ndio.
Kumbe hakuniambia, kumbe alikuwa anasubiri. Na mimi nilivyoona mkeka wao umetoka njooni kwenye exclusive, kuna jambo, nikasema kwa kuwa hili tawi mimi nalifuatilia, basi ni vema niende nikasikilize.
Anasubiri, yes.
Kwa hiyo kwa kitu ambacho nilichofuata binafsi, kiu yangu imekamilika. Kwa hiyo niwaambie ndugu wanachama, washabiki, hata ukiwa tawi lingine hauzuiwi kuja kwenye malengo, kwa sababu ni tawi ambalo lina sheria zake, lina kanuni zake, kuna uongozi wake na kila kitu, na halina ubaguzi. Kila mtu atapewa basic necessities kulingana na jambo fulani litalotokea. Kwa hiyo naweza kusema na mimi mdau, na muda si mrefu tutafanya jambo muda si mrefu, kwa kuwa mmetuletea nani hapa.
Inshallah. Inshallah.
Yes. Na pia kwa
Hiyo ungesahau ningekukumbusha.
na pia kwa kipao Mungu alichonipa kidogo cha kidogo na mimi kufuatiliwa, pia nitajaribu kuwashawishi na wengine wanaopenda maendeleo.
Ningekukumbusha. Ndio.
Hulazimishwi, ila pia tunakuomba kama ni mtu unaopenda sana fursa, unaopenda sana long term plan.
Maendeleo
Not mimi sikubaliani na short term plan. Ndio maana nimefuatilia zaidi long term plan yao iko mbali. Ni tawi ambalo linajipambanua kuwa na basi lake, kosta yake binafsi. Kosta ni zaidi ya milioni 80 90 kwa matawi, sio kitu cha mchezo.
ni kitu kikubwa.
Ni tawi ambalo limejipambanua liwe na akademi yake ya vipaji vya mipira, biashara 38 itakuwa inafanya biashara zake.
Yes.
Kwa hiyo ukiwa mwanachama, yawezekana hisa zikawa zina nani, mkawa mnanunua. Kwa hiyo mambo yote mazuri yanakuja. Kwa hiyo all in all niseme asanteni sana, asanteni sana Simba Burudani kwa kunikaribisha, na wote Tanzania nzima, nje ya nchi, Afrika Mashariki na Kati, karibuni sana Simba Burudani. Na sio uje tu kwa nani, hata kwenye mfumo wa mitandao unaweza ukasajiliwa na kadi yako ukapata fomu ukapata, kila kitu kinakuwa vizuri sana.
Mitandao.
Kwa hiyo
Hapa Dar es Salaam tumefungua sehemu sasa ambapo mnaweza mkaenda mkauliza habari za Simba Burudani. Tuna ofisi ndogo sasa za hapa, na tunatamani, tamanio letu ni kwamba kila mkoa ambao tuna wanachama tuwe na ofisi. Kwa Dar es Salaam sasa hivi tuna sehemu ambayo tuna ofisi ndogo za Simba Burudani. Ndio maana tunasema tunajipambanua kuonyesha kwamba Simba kila mahali, mwana Simba anaweza kuwa mkubwa. Simba inapoingia mahali popote lazima watu wajue kwamba Simba imeingia. Ndicho ambacho tunataka kufanya. Kwa hiyo sisi hapa kwa hapa Dar es Salaam pale Swata tuna ofisi ndogo za Simba Burudani. Ukifika pale unavyoingia gate la Swata, frame zilizoko hapa kuna ofisi ndogo za Simba Burudani. Utaona tu duka limeandikwa Simba Burudani Center liko pale. Utakutana na mtu pale. Kama una jambo lolote unalotaka kuform, unataka maelezo zaidi, unataka chochote, ili useme tu sasa huku tuko Simba Burudani, lakini wapi tunaweza tukauliza chochote. Kwa hiyo tunayo sehemu ambayo sasa unaweza ukaenda ukauliza, ukasema nina jambo langu na kitu chochote. Lakini uzuri Simba Burudani kama alivyokuambia ni wanachama wana bima. Sisi tunaweza tukasafiri, jambo lolote likatokea, mtu akafariki, akaumwa, tumeamua kutengeneza thamani ya mashabiki.
Kaumwa.
Unaona? Ni Simba ambao tuna mambo, tuna vitu vingi vya kufanya. Kwa hiyo tunatamani hata waandishi tukiwaeleza hapa, mtu walioko ndani ya Simba Burudani wanafahamu. Tumetengeneza thamani ya mashabiki wa Simba. Ndicho ambacho tunataka kutengeneza na tumeendelea kukitengeneza na tunaamini kwamba kitaendelea kuwa jambo kubwa na zito zaidi. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo naamini kwamba halitatushinda sisi kulifanya.